Wa min afdali al-umuri allati nu'aliju biha al-ghafla, na miongoni mwa mambo ambayo yaliyokuwa bora zaidi ambayo yanakwenda kututibu, yanakwenda kutuponya kutokamana na jambo hili la kughafilika sisi wanadamu, almuhafadhatu ala salawati almafrudhati, ni pale mwanadamu anapoamua kwenda kuhifadhi swala tano, kwenda kuzitekeleza hizi swala tano. Liannaha mukarraratun ma'a al-abdi fi yawmihi wa lailatihi, kwa sababu mwanadamu anapokwenda kuzitekeleza hizi swala tano ni jambo ambalo kwamba linajikariri, linajirudia kwa huyu mwanadamu mchana na usiku. Wa fiha dhikru llahi jalla wa ala, ndani ya ibada ya sala kuna jambo la kumtaja Allah jalla fi ula, wa ayatuhu tutla, na kuna aya zake Allah zinasomwa ndani ya ibada ya sala. Fayahya qalbu lmusalli bisalati, unakwenda kuhuika ule moyo wa yule mwenye kusali, unakwenda kupata uhai ule moyo wa yule ambaye anayesali kwa hii swala ambayo kwamba anayoisali. Pale unapoamua kusali khamsu salawat ni miongoni mwa ibada, miongoni mwa amal, miongoni mwa mambo ambayo yanayonifanya mimi na wewe kumkumbuka Allah, tusimsahau Allah jalla fi ula, kwa sababu hili jambo kila siku usiku na mchana, hili jambo linajirudia, linajikariri kwa mwanadamu. Fayahya qalbu almusalli bissalah, unakwenda kupata uhai moyo wa yule mwenye kusali kwa kupitia ibada ya sala. Walqurani wadhikri, na vile vile kupitia Qur'an na kumtaja Allah jalla fi ula. Waduai, na dua mbalimbali ambazo ziko ndani ya sala. Warukui wasujudi, na kupitia kurukuu na kusujudu. Kuna zile adhkar, kuna zile dua ambazo unapozisoma zinakukumbusha Allah, unakuwa humsahau Allah jalla fi ula. Walidha qala jalla wa ala, na kwa ajili hiyo amesema Allah jalla fi ula fi khitabihi li Musa alayhi salam hina kallamahu, katika mazungumzo yake pindi alipozungumza na Musa juu yake amani, Allah alimwambia Musa, innani ana Allah, hakika yangu mimi ndiye Mola wako, la ilaha illa ana, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ewe Musa isipokuwa mimi. Fa'budni wa aqimi salata lidhikri, niabudu mimi na uisimamishe sala kwa kunitaja na kunikumbuka mimi. Kwa hiyo ibada ya sala unapokuwa unaitekeleza kwa siku khamsu marat, mara tano, hii inakuwa ni sababu ya kukutoa katika kughafilika kwenye huu ulimwengu. Hii inakuwa ni sababu ya kukumbusha Allah jalla fi ula yupo na anastahiki kufanyiwa ibada, na atakwenda kukulipa kwa yale ambayo unayoyafanya ya kheri katika huu ulimwengu. Nenda kwenye Suratu Taha aya nambari ya 14. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, man hafadha ala haulai salawati almaktubat, yule ambaye atakwenda kuzihifadhi hizi swala tano ambazo kwamba zilizofaradhishwa, lam yuktab min alghafilin, haandikwi katika daftari la wale ambao walioghafilika kwenye dunia, la wale ambao walioghafilika na Allah jalla fi'ula.
Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba mimi na wewe tunapoamua kuswali swala tano kwa wakati wake na kama alivyoamrisha Allah na kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuandikwi katika daftari, katika kitabu cha wale ambao kwamba waliojisahau na wale walioghafilika na Allah jalla fi'ula. Lakini leo tujiangalie, je, tunahifadhi swala tano? Je, tunasimamisha swala tano? Leo kila mwanadamu anaona shughuli yake, anaona kazi yake khairun minas salah, kwamba ni bora kuliko ibada ya sala. Pale unapokwenda kuamua kubezi kwenye shughuli fulani, kwenye jambo fulani, ikawa ibada ya swala inakupita kwa jamaa, ikawa ibada ya sala inakupita kutokamana na wakati wake, hapa unamuonyesha wazi ya kwamba Allah, hiki ninachokifanya ni bora kuliko sala ambayo ulioniamrisha. Na haya ndiyo maisha yetu katika huu ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye aliyetuambia inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ya swala imefaradhishwa kwa waumini, kwa Waislamu katika wakati maalum, wakati aliyotupangia Allah. Lakini leo tunauacha wakati wa Allah unatoka, leo tunakuja kwenye wakati wetu twampangia Allah jalla fi'ala. Na ndio maana Allah akasema nini? Fawailun lilmusallin, adhabu kali ni kwa wale ambao wanaoswali. Inakuwaje ya Allah tunaswali alafu unatuambia adhabu kali ipo juu yetu? Allah akatoa jawabu akasema, alladhina hum an salatihim sahun, ni wale ambao kwamba swala zao wanazisahau. Maulama wanasema sio kwamba wanaziacha hawaswali, bali wanaziswali swala zao, lakini sio wakati ambao alowapangia Allah, wanaswali kwa wakati wao waliompangia Allah. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye atahifadhi hizi swala tano za faradhi, akaziswali kwa wakati wake, akaziswali kama alivyoamrisha Allah na kufundisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lam yuktab min alghafilin, haandikwi miongoni mwa wale walioghafilika, hawaandikwi miongoni mwa wale waliomsahau Allah. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Ibn Khuzaima, utaipata kwa nambari 1142. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 657.